Siku ya Jumamosi baada ya mchezo baina ya Young Africans dhidi ya Simba kuliibuka taarifa kuhusiana na sakata la Bernard Morrison akihusishwa kufanya vurugu dhidi ya mashabiki wa soka nje ya uwanja wa Benjamin William Mkapa, na hivyo kupelekea taarifa za awali zikisema kwamba akishikiliwa na jeshi la polisi Temeke. Sasa mapema mwenzetu Donald Mtani aliweza kufanya mazungumzo na kamishna msaidizi Jumanne Muliro wa kanda maalum ya Dar es Salaam kuhusiana na sakata hili la Bernard Morrison. Je, undani wa jambo hili upoje? Hebu tusikie majibu ya kamishna msaidizi Jumanne Muliro.
Unajua kuna kitu kinataka kujengeka kama sehemu ya utamaduni.
Ndio.
Kwa mfano jeshi la polisi haliwezi kushughulikia taarifa kama hakuna mtu ambaye amepata athari ya taarifa zile. Kwa mfano hizo taarifa tunazisikia kwamba sijui mchezaji X wa timu Y kwamba amefanya hivi, lakini mimi nilikuwa nauliza hata waandishi kwa kifupi sana, pamoja na maelezo yote hayo, nani anayelalamika?
Ndio. Ndio.
Mlalamikaji yuko wapi? Utashughulika na kesi ambayo haina mlalamikaji? Kwa hiyo unataka sasa jeshi la polisi lianze kubambikiza kesi.
Sheria ni ngumu hiyo.
Mlalamikaji yuko wapi?
Ndio.
Kwa hayo unayoyasema kwamba mchezaji X wa timu Y amefanya hivi, sawa, wewe kwa mujibu wa taarifa unazonipa mimi kwamba akafanya, nakuuliza swali moja tu, mlalamikaji wa hayo unayoyaeleza yuko wapi ili mimi nifanyie kazi?
Ndio.
Kwa hiyo jibu lake ni rahisi sana.
Hakuna aliyejitokeza kufungua.
Jibu lake ni rahisi. Kwa hiyo unanitaka mimi sasa nitengeneze kesi ya kufikirika. Kama yupo, yuko wapi?
Ndio.